نحمده ونستعينه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصي نفسي وإياكم بما أمر الله في كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Watukufu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu kwanza pamoja na kuzusia nafsi zenu jambo zima la kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna zake mtume sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, maudhui yetu ambayo tuko nayo leo ni mwendelezo wa maudhui tuliyokuwa nayo Ijumaa iliyotangulia, nayo tukizungumzia jarimatu zina. Ijumaa iliyotangulia tulizungumzia kwa uchache tatizo na kosa la zinaa. Maudhui hii ni maudhui ambayo ni nzito mno, ambayo inatakiwa maudhui hii waweze kuifanyia kazi Waislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza wazi ndani ya Qur'ani katika suratu Al-Furqan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yaf'al dhalika yalqa athama, na yule atakayefanya hivyo. Vipi? Hapa juu Mwenyezi Mungu alitaja madhambi aina tatu, ikiwepo katika madhambi hayo matatu ndani yake kuna zinaa. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka wazi ya kwamba yule atakayechuma madhambi haya matatu na akaingia nayo kaburini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yalqa athama, atakutana na madhambi. Sasa ikiwa atakayekufa mzinifu atakutana na madhambi, atakayekufa muuaji atakutana na madhambi, na atakayekufa mshirikina atakutana na madhambi, falwajibu alaina, ni wajibu kwetu sisi sasa ambao kwamba tunakwenda kukutana mizigo hii kuifahamu zinaa na uzito wake, ili Waislamu wawe makini sana, wakifahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekemea uovu huo na akaahidi uzito wa dhambi siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitufahamisha wazi, waman yaf'al dhalika, yule atakayechuma dhambi la uzinifu, yalqa athaman, atakutana na madhambi ya Allah, yudhaaf lahu aladhaba yawma alqiyama, atakayekufa mzinifu Allah anasema atamwongezea adhabu siku ya Kiyama, ila adhabu itakuwa mudhaaf, wa yakhlud fihi muhanan, kisha atabakia kipindi kirefu mno ndani ya adhabu hiyo, illa man taba, isipokuwa yule atakayetubia, isipokuwa yule atakayerudi nyuma akaacha uovu huo na akataka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Sasa hao watakaofuatiliza taratibu hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hao tunawabadilishia maovu yao kuwa mema. Lakini lazima huyu mzinifu afuatilize taratibu aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiposa kwa uzito kama huu sahaba wa Mtume Umar radhiyallahu anhu wa arda akautangazia ulimwengu wa Kiislamu, zawiju abnaakum idha balaghu, enyi Waislamu waozesheni watoto wenu watakapobaleghe. Huyu ni kiongozi katika maamiri au katika viongozi wa Kiislamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa mawadha, miongoni mwa speech alizozitoa Umar anasema waozesheni watoto wenu wanapobaleghü, likai la tahmila athamahum, ili musije mkabeba dhambi zao, ili musije mkabeba mizigo yao. Naye Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya maashara shabab, enyi kongamano la vijana. Yani hapa Mtume hakuona jambo la kuzungumzia, lakini Mtume amechukua wakati maalum anawaita vijana, na inapokuja kauli hii ni kwa wote, vijana wa kivulana na wa kike, wanaume kwa wasichana. Enyi vijana, man istataa minkum albaata falyatazawwaj, yule ambaye kwamba atakuwa na uwezo kati yenu basi na aoe. Falbaatu huna, ama ule uwezo unaokusudiwa hapa kwenye hadithi hii, nukta ya kwanza kama tulivyotaja katika Ijumaa iliyotangulia, quwwatul jimaa, ni uwezo wa mtu wa kuweza kulifanya tendo la ndoa. Nafikiri hapo inaeleweka. Limadha? Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao kwamba wameshalali, lakini wana senti, yani hawafanyi kazi, zimekufa kutoka wazaliwe, lakini wanazo senti. Haijakuwa ni sababu kwao kuoa kwa sababu pesa wanazo. Leo napata eti mwanamume anakaa na mwanamke, bana, nifichie aibu yangu. Wewe ukitaka mtoto toka nje ukazae, lakini unarudi hapa ni mke wangu. Kwa hivyo mtu anaoa kwa sababu analo chumo, analo jengo, anazo senti, lakini hafanyi kazi bimaana kalima. Kwa hiyo anamchukua mwanamke kuziba aibu asifahamike kwamba hafanyi kitu, lakini mwanamke yule anazaa kila uchao. Hawa ni watu tumeishi nao, tunawajua wapo. Kwa hiyo akifikia viwango hivi, hafai mtu huyu kuoa hata kama anazo senti. Ndiyo Mtume akasema, man istataa minkum albaata, yule atakayeweza kati yenu enyi vijana wa kiume na wa kike, uwezo unaokusudiwa ni uwezo wa tendo la ndoa uwepo. Falyatazawaj, Mtume anasema na aoe na achukue mke na aolewe. Mwanamume anatafuta mwanamke wa kuoa na mwanamke ana ruhusa kutafuta mume wa kumwoa. Amilan lihadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kuifanyia kazi hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqul al-Imamu Ibn Baz, anasema Imamu Ibn Baz katika fatawa zake juu ya hadithi hii ya Mtume, anasema wa hadha, na jambo hili la kuoa na kuolewa, ya amu, linakusanya arrijalu wannisaa, Kila mmoja anayo fursa kutafuta mume na kutafuta mke. Khitab, posa inaweza ikatolewa na mwanamume kwa sababu nafasi anayo kutoa posa, na posa mwanamke mwenyewe anaweza jitolea kuipeana kwa mwanamume kupelekewa kwao, kama alivyokuwa Khadija radhiallahu anha, mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amma ashabu nabii sallallahu alaihi wasallam, ama masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliomfahamu Mtume na walioelewa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na waliofahamu ahadith za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafahamu ya kwamba hii dunia hawakuletwa kwa shughuli zingine, bali Allah aliwaleta kwa ajili ya ibada. Amekuja mwanamke inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqalat, mwanamke alikuja kwa Mtume salama akasema nini? Wahabtu nafsi ya Rasulullah, nafsi yangu naileta kwako, mie nakuja kwako, sina lengine, nataka unioe niwe mke wako. Fanadhara ilaiha Rasulullah fasawabahu nadhar, Mtume salama akamtazama mwanamke huyu tena vizuri. Thumma ta'ata ra'sahu, kisha Mtume akatikisa kichwa chake, ishara kwamba hapana, hujafikia viwango vyangu wewe. Faatalat qiyama, huyu mwanamke akabakia amesimama kwenye kikao hiki, hakuondoka. Sahaba mmoja, ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, e Mtume wa Allah, ikiwa mwanamke huyu huna haja naye, zawijiniha, niozeshe mimi ya Rasulullah. Leo kama kwetu kuoana kuolewa ni gharama, ni kazi, tuangalie masahaba wa Mtume na Mtume mwenyewe, sio kwamba pakajipanga namwambia kama una haja naye niozeshe mimi ya Rasulullah. Limadha? Firara min zina, kwa sababu masahaba wa Mtume alikuwa akiukimbia uzinifu. Leo wanakuja malaya wawili, kijana wako ama wangu, binti yako ama wangu, huyu ni rafiki yangu wa shule, rafiki ni kijana, amekuja nyumbani kwa mzazi, kuna binti anasoma naye form 2 form 3, kuna vitabu amekuja kuchukua ka revise ama revise pamoja. Hawa ni malaya wawili. Kisha wazazi wako radha, mwenzake wa shule, mwenzake huyu mzee anachukua madrasa yake anavaa, anaingia chumbani. Mama naye yuko bize jikoni, anamwacha kijana aliyekuja wa jirani pamoja na binti yake, tuna revise pamoja. Ah, fulani bana ni mzuri kwenye hesabu. Yule kijana ni mzuri kwenye science yule, kwa hivyo anakuja kurevise na binti yangu. Hizo ndizo hali za waswaliji hawa wanaosali. Kwa hiyo anakuja kurevise kwenye nyumba ya girlfriend wake. Hii iko wazi na wanajua, nasema kweli.
Mnamwambia ukimpatia hichi kikoi wewe utabaki na nini? Sawa, una kikoi peke yake, ukishampatia kikoi utabaki na nini? Na umeshakivaa hiki. Mtume akamwambia hebu katafute ka kitu uje, toka bwana, kazunguke kidogo, alafu rudi tafute kitu. Anarudi anamwambia Rasulullah, hakuna kitu nimepata huko, hakuna. Mtume akamuuliza wala hatama min hadid, hata kama ni pete ya chuma hakuna. Acha dhahabu, chuma tu ambao unaweza nunua shilingi 20, 50, hata 100, pete tu ndogo ya chuma ukampa. Sahaba anamwambia Rasulullah, sina, hakuna. Mtume akamwambia kam ma'aka min alquran, una kitu gani kwenye Qur'an unachokijua? Unafahamu nini kwenye kitabu cha Allah wewe? Hapa kinachotazama ni namna gani waumini wataepuka uzinifu. Hata kwamba kijana amekuja, mzee, mimi na 50,000 niozeshe bwana, hazitoshi, namsomesha. Kwani na elimu mimi? Mimi na mke sio elimu yake, tabaki na mwenye elimu yake huyu. Kijana anakuja, bwana, mimi 50,000 ndio uwezo wangu huo, niko nazo keshi hapa, wasemaje bwana? Mtoto amesomeshwa. Kwa hiyo ulikuwa unamsomesha awe ghali, na anaoa anaoa elimu ama anaoa binti. Hatua zote hizi ni kwa sababu Mtume sallama na masahaba wake yafiruna mina zina, wanakimbia zina. Anamuuliza, umejua nini kwenye Qur'ani hii? Unafahamu kitu gani kwenye dini ya Allah wewe? Sahaba akasema Suratul Baqara walladhi taliha, mimi ninachokifahamu kwenye Qur'ani ni Suratul Baqara na inayofuatia, bimaana Baqara na Imrani peke yake, huko kwingine sijui. Mtume akamwambia alimiha 20 aya, huyu sadaka yake mahari yake mfundishe aya 20 min Suratul Baqara, kwenye hiyo Suratul Baqara. Malaktukaha iyahu, mimi nakuozesha kwa hizo, nakuozesha kwa aya 20 utakazomfundisha. Kwa nini ifikie daraja hii na hatua hii? Lianna jarimata zina, kwa sababu uovu wa kuzini, kama alivyosema Allah, waman yafal dhalika yalqa athama, yule atakayezini, yule atakayefanya jambo hili, wallahi atakutana na madhambi. Watukufu Islam, wa thabata an rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, na ikathibiti hadithi iliyokuwa sahihi kabisa kutoka Mtume sallam amesema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minu, hapati kuzini mzinifu anapozini isipokuwa yeye anazini wakati si muumini. Ile imani inapomoka, inaondoka. Wa idha zana al-abdu, na pindi anapozini mja, kharaja minhu al-iman, imani inatoka kwenye kiwiliwili chake. Fakana kadhillatu ala rasi, inakuwa kama mfano wa kivuli juu ya kichwa chake, haiko ndani yake. Thumma idha aqla raja ilayhi al-iman, Mtume anasema kisha akishaondoka kwenye zinaa hiyo, imani yake inarudi tena ndani ya mwili. Thalathatun, watu sampuli tatu, la yukallimuhum Allahu yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu hatozungumza nao kamwe siku ya Kiyama, wala yandhuru ilaihim, wala hatowatazama kwa jicho la rahma, wala yuzakihim, wala hatowasamehe dhambi zao, wala hum adhabun alim. Kisha Mtume anasema hawa watu sampuli tatu wana adhabu nzito sana. Mtume akasema Sheikhu Zani, kwanza ni mzee ambaye kwamba anaishi kwenye zinaa. Sheikhu Zani, mzee ambaye kwamba bado anazini, lile joto tayari lishazima, kwa nini anazini? Ile nguvu ishakatika, kwa nini bado ni mzinifu? Na zinaa zinatofautiana dhambi zake na uzito wake. Zinaa ya mzee ni tofauti na kijana. Kijana dhambi yake ni kidogo, mzee yake ni nyingi mno. Pamoja kwamba kijana ndiye ambaye kwamba anaenjoy zaidi, ana nguvu zaidi, lakini yeye anaandikiwa uzi mdogo kuliko mtu mzee. Mtu wa kwanza, Mtume akasema Sheikh Zani, mzee anayekuwa mzinifu mno, huyu hana maongezi na Allah, wala hatutazamwa na Allah, wala hatosafishwa na dhambi zake kabisa. Wa malikun kadhab, na kiongozi muongo, mtu wa pili. Kisha Mtume akasema wa ailun mustakbir, na maskini jeuri. Watukufu Islam, uovu ambao kwamba leo umeenea kwenye majumba yetu na ule kwa wazi kabisa ni uovu wa watu kushiriki kwenye tendo la ndoa nje ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na likawa jambo hili la kawaida kwenye mujtama wa Waislamu, ni jambo la kawaida, na likawekwa kwamba halina shida, na utapata maadamu Ramadhani iko karibu inakuja, nikaha zinakithiri. Mara nyingi nikaha hizi huwa ni za wazinifu, 100 kwa 100. Nikah za Shaaban, nikah za Rajab kuelekea Ramadhani ni nikaha za wazinifu nyingi. Ni watu wamekaa sasa, Ramadhani iko karibu, Mola wao yaja, wanawana kama vile msimu wa matunda, nazo pia nikaha zimekuwa namna hiyo. Utapata kila kona, hapa kuna nikaha, pale kuna nikaha, pale kuna nikaha. Zinatoka wapi? Walikuwa wapi hawa? Wote walikuwa wakiishi pamoja. Si ajabu pia wamezaa, si ajabu anaolewa pia ni mjamzito hapo alipo. Eti wanaficha aibu. Wa fi sahihi al-Bukhari, na katika hadithi iliyokuwa sahihi kabisa, fi hadithi manami nabii sallallahu alaihi wasallam, Hadithi inayosimulia ndoto ya Mtume sallam, alladhi rawahu Samrata bin Jundub, ambayo hadithi hii kaipokea Samra bin Jundub. Wa fihi annahu sallama jaahu Jibril wa Mikail. Hadithi hii akisimulia Samra ya kwamba alikuja Jibril na Mikail kwa Mtume sallam, fantalaqna, Mtume anasema tukatoka pamoja. Alikuwa Jibril na Mikail kwa Mtume sallama, kisha Mtume anasema nikatoka nao pamoja. Faataina ala mithli tanur, tukaenda mpaka sehemu ambayo kuna mfano wa tanur. Tanur ni kifaa ambacho kimejengwa chini yake kipana, mdomo wake mdogo. A'lahu dhiqun wa asfaluhu wasi'. Mtume anasema chombo hiki ambacho kwamba tulikiendea juu yake kimebana, mdomo ni mdogo kuangalia ndani, na chini yake ni kupana. Fihi laghatun wa aswat. Mtume akasema ndani yake ikawa kuna mungurumo na sauti, kuna ngurumo za watu wanaotaka msaada na sauti za ukelele. Mtume anasema faatla'na fi, tukachungulia ndani, yeye na Jibril na Mikail. Faidha fihi rijalun wa nisaun urat. Mtume anasema ghafla tukaona ndani yake kwenye chombo hiki kuna wanaume na wanawake wako uchi. Faidha hum yatihim lahabun min asfali minhum, mara tukaona moto unatoka chini yao. Faidha atahum dhalika lahab dawdau ay sahu min shiddati harri, huu moto ukishawaka chini yao wanapiga ukelele kwa sababu ya joto kali wanalipata. Faqultu man haulai ya Jibril, nikasema mimi kumuuliza Jibril, ni kina nani hawa ewe Jibril? Jibril akasema kumwambia Mtume, haulai zunati wazawani, hao unaowaona ni wazinifu wa kike na wazinifu wa kiume, yani min arrijali wannisa, fahadha adhabuhum ila yaumi alqiyama, hii ndiyo mateso yao na adhabu yao mpaka kiyama kisimame. Hao unaowaona hapa ndani ni wazinifu wa kike na wa kiume, na hii ndiyo adhabu yao mpaka kiyama kisimame. Watukufu Islam, hii ndiyo hali ambayo watakutana nayo wale waliojizamisha kwenye jarima kama hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusalim salama na uovu kama huo, na kwa wale ambao kwamba tayari tushateleza ndani, tutake msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa la msingi kabisa ni watu wajibidisha haraka sana kuoa na kuolewa, lakini anaposema mtu mimi bado nipo nipo, unafanya nini kama bado upo upo? Bwana, kuolewa ni stress, wanakuambia ati kuolewa stress. Haya, tuambie wewe ambaye hujaolewa, hauna stress? Hauna shida? Kama ni chakula ni kile kile, kama ni mavazi ni yale yale, na si ajabu pia kama analala chini, lakini anakuambia kuolewa ni stress. Lima? Kwa nini? Kwa sababu anataka leo huyu, kesho yule, kesho kutwa yule, hawezi kustahimili kwa mwanamume mmoja. Kisha nakuuliza, mbona nyie mmeruhusiwa wanne, mbona sisi? Muulize Allah. Ayuha shababu almuslimun, enyi vijana wa Kiislamu, tazawwaju alwalud alwadud kama amara bidhalika.
Alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakhafu alfaqra fallahu raziqun, kwani watu wanaogopa ufukara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuruzuku. Yaqulu shair, an-nafsu tajza an takuna faqiratun, nafsi inalia, inalalamika, inababaika kwa sababu eti itakuwa fukara. Walfaqru khairun min ghina yutghiha, na ufukara kwake yeye ni bora kuliko ni nafasi ya senti ambayo kwamba itamtia kwenye madhambi kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walghina ayuha alikhwa ghina nafs, na utajiri enyi ndugu zangu ni utajiri wa moyo. Mtu awe ni mwenye kutosheka kwa alichoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishatosheka, alqanaa ghina la yanfad, kutosheka ni utajiri usiofilisika. Hiyo ndio hakika, wala sio senti nyingi, bali mtu atosheke kwa kile Allah alichompa. Mtu atosheke kwa kichache alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikimalizia, Mtume anasema man asbaha fi sirbihi amina, yule atakayeamka asubuhi kwenye nchi yake anayoishi kuna amani, muafa fi jasadi, kisha ana afya katika kiwiliwili chake, walahu qutu yaumi, na kisha anacho chakula cha siku moja. Qut taamu yaum, qut kwa lugha ya Kiarabu ni chakula cha siku moja. Mtume anasema faqad hizat lahu dunya, huyu tayari kashamalizana na ulimwengu huu. Kwa hiyo maadamu ndani ya nchi yetu ipo amani, unatembea unavyotaka na uko na afya tele na una 300 yako mfukoni, tosha. Tarda bidhalik, unaridhika kwa hilo na unamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu almu'in walmusaddiq. Hamdan yuwafi na'imahu wa yukafi mazida, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Watukufu Islam, nikihusia tena mara ya pili nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na nafsi zenu jambo hilo la kumcha Allah jalla jalalu, na tufahamu ya kwamba tuna wajibu sote kuoa ambao kwamba hatujaoa, kuolewa ambao kwamba hawajaolewa, na kuwaozesha vijana wenu na binti zenu kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni wajibu, hilo ni wajibu na utaulizwa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma ighfir lana dhunubana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir jami'a mauta al-muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa matu ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum waghsilhum bil ma'i thalji wal barad wa naqqihim min al khataya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Allahumma ij'al fi quburihim diya'a wan nur wal fushata was surur wajazihim bil ihsani ihsana wa an sayyi'ati 'afwan wa ghufrana hatta yakunu fi butuni al-ilhadi mutma'innin. Allahumma ighfir, Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidin fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwana al-muslimin fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimin fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimin fi Gaza.
اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم